An exception to the general rule kwamba shahidi anapaswa atoe ushahidi amalize aende. Sasa why do we go to the exception? Kwa sababu zipi? Kakaangu, rafiki yangu ametumia neno afterthought. Indeed, it is the most appropriate nomenclature in these circumstances. The prayer is an afterthought. It must be refused. Mheshimiwa wakili mwenzetu anasema haki ya kusikilizwa itakuwa affected iwapo ombi lao litakataliwa. That is a falsity. It's false kabisa. Namba moja, shahidi amepewa nafasi ya kusikilizwa na wao wenyewe kama nilivyosema, without reserve, walisema wako tayari kwa kusikilizwa. Nafasi ipi ambao wamenyimwa? Wamepewa in full mpaka walipoamua kuiabandon wenyewe kwa kumake this prayer. Lakini ni msimamo wa kisheria ambao unafahamika na watu wote wanao practice sheria. Kupewa haki ni kitu kimoja, kuitumia fully, ably na prudently ni kitu kingine. Ukipewa summons ukaacha kwenda mahakamani, utasema umenyimwa haki ya kusikilizwa. Kwa mfano, shahidi yupo, hakuna sababu yoyote ya kumaliza ushahidi ili ahojiwe maswali, una make a prayer not grounded on reason or law, ukataliwa useme umenyimwa haki ya kusikilizwa. That is as false as false things come. Kwa haki ya kusikilizwa haipasi kuwa abused, inapasa kuwa used prudently. Mwisho kabisa, wasomi wenzetu wanasema, okay, mambo mawili ya mwisho. Amesema rafiki yangu kwamba vifungu hivyo havijafungwa kumfurahisha mtu. Precisely. These are functional provisions. Vimewekwa to serve a functional purpose with sound reasons, not laid back convenience. La mwisho kabisa, mheshimiwa mwenzetu anasema ushahidi wa shahidi umejikita zaidi katika exhibit. Mheshimiwa, again.